Somo letu jioni ya leo, kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Jana nilipokuwa najiandaa nikasema leo jioni tufanye maombi, lakini nikakuta kwamba nifundishe kwanza, siku nyingine tutaomba. Lakini watu wa praise tumekaa muda mrefu hatujafanya praise jioni, ibada ya sifa. Mungu wetu ni Mungu anakaa katika sifa. Sasa nikataka kusema Jumapili ijayo, sasa sijui itakuwaje hali ya hapa kanisani, sijaelewa. Lakini ningekuwa vizuri mkijiandaa, kwaya wa mama, kwaya watoto, tuwe na Jumapili ya kusifu na kuabudu. Haleluya. Jioni tukakaa na muda mzuri wa kumwimbia Mungu na kumsifu. Mathayo 17 mstari wa 21. Aliyefika soma.
Mathayo 17 mstari wa 11.
21.
Mstari wa 21, neno la Mungu inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kuanzia mstari ule wa 19 au nianzie wa 17. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana mimi nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtaambia mlima ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Bwana asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu alipoambia wanafunzi wake waliposhindwa kumtoa mtu mwenye pepo. Sasa baadaye akawaambia wamlete, wakamwombea na yule mtoto akafunguka. Bwana asifiwe. Au yule mwenye pepo akafunguliwa. Wanafunzi wakadadisi, mbona sisi tulishindwa? Yesu anawaambia namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kuomba, kwa kusali na kuomba na kufunga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Manake kunatakiwa nguvu ya ziada ili kuhakikisha kwamba lile ambalo Mungu anataka likamilike. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tunahitaji nguvu ya ziada katika maisha yetu. Kufunga na kuomba siku zote huwa nasema ni jukwaa, ni platform. Bwana asifiwe sana, la kiroho linalosababisha wewe ufanye mambo tofauti. Amen. Unaangusha ngome na kuharibu kila kazi iliyosimama muda mrefu. Kuna vitu vingine inawezekana vinakukera. Hivyo vinavyokukera vitaendelea kuwepo tu mpaka utakapochukua hatua viondoke. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inavunja kila nira, kila kifungo kinabomolewa na kuangushwa. Amen. Kwa hiyo ili wewe uweze kuendelea, ili Mkristo yoyote aweze kuendelea kimwili na kiroho, lazima aombe na kufunga. Kuomba na kufunga, yani sio hiari yako. Ni lazima ufunge na kuomba kama unataka kuona mabadiliko katika maisha yako ya kiroho. Ni lazima kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Nikitaka kuuliza hapa wiki hii wangapi wamefunga na kuomba, sipendi niulize. Wengine wanaweza kusema uongo bure, afadhali ninyamaze tu. Bwana asifiwe. Vitu vingine ni kujizuia kwa kweli, kwa sababu utaingiza watu majaribuni. Maana mwingine sasa mchungaji na mimi ataona kwamba sijafunga, wacha tu nifanye nini? Sasa si dhambi hiyo jamani. Haleluya. Bwana asifiwe. Ila nikwambie, hautakufa ukiacha chai na chakula cha mchana, hutakufa. Nakwambia hutakufa kabisa. Na hata kama, nikwambie, hata kama nasema sasa hii ni neno, Kutoka kwa mchungaji. Hata kama unaumwa, ukiamua kwamba leo sitakula wala kunywa, nataka nifunge pamoja na udhaifu wa mwili, hutakufa. Isipokuwa Mungu atakuponya na kile unachokiombea kitatendeka. Bwana asifiwe. Kwa sababu madhaifu mengine yanakuja ili kutudhoofisha maisha yetu ya kiroho, si kwa sababu nyingine, kwa sababu kuna hali fulani ya kujihurumia kwamba sasa mimi nikifunga, hata watu wanajua tu, ngoja ninywe uji, ngoja nile hiki noa hichi kile. Una kama unayejitia nguvu, lakini ni adui. Bwana asifiwe. Kwa nini nasema ni adui? Kwa sababu tendo la imani linasababisha kumpiga adui yako, na anajua kabisa hapa leo nimepigwa, lazima niondoke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maombi ya kufunga na kuomba ni silaha ya kiroho ya ili kuona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Ili kuona utukufu wa Mungu maisha yako. Kwa nini watu hawafungi na kuomba? Kwa sababu adui anajua akikuruhusu kuomba vitu vingi vitafunguka katika maisha yako ya kiroho, vitafunguka katika mambo yako mengi. Bwana asifiwe. Unapofunga na kuomba unasababisha Mungu atende. Mungu anafanya. Hapo ulipo Mungu anaweza akakutoa akakupeleka katika hatua nyingine, stage nyingine kabisa. Lakini lazima uamue mwenyewe. Kuna shida za kwako binafsi, aidha katika mwili wako, katika afya yako, katikati ya vitu vyako, hiyo lazima uchukue hatua, itaendelea kukusumbua. Kuna vitu vinavyosababishwa na watu wengine vinakuzunguka, hivyo navyo usipochukulia hatua vitaanza kuwa kero. Bwana asifiwe. Unajua, unaweza ukakaa mahali ukawa uncomfortable. Yaani kuna vitu vinakuchoma choma, mara ugeukie huku kimekuchoma kwa upande huu, ukikaa kingine kinakuchoma huku, unageukia huku, ukirudi huku kinakuchoma cha huku. Sasa kinakufanya ukae katika hali ambayo ya kusumbuka sumbuka. Mwisho hali hiyo ukiendelea kidogo kidogo bila kuishughulikia unaizoea. Alafu unafikiri kwamba ndivyo ulipokaa panavyotakiwa kuwa. Kumbe sivyo. Bwana asifiwe. Lazima uchukie hichi kinachosumbua hapa ni nini? Bwana asifiwe. Amewahi kuingia mbu kwenye neti wakati umelala? Umefunga neti, labda ulitoka kidogo karudi, mbu akaingia mmoja au wawili hivi. Na wewe una usingizi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitakachotokea wewe ni kubaki huku unageukia huku una nani? Yaani hapo lazima uchukue hatua, uwashe taa, uwashughulikie hao mbu, uwatoe. Unajua nimewatolea mfano mzuri, wengine wanafurahi kabisa yani. Maana ni mfano halisi. Usipochukua hatua watakusumbua usiku kucha. Na watakunywa damu, utawashangaa wameshiba. Unajua wakati mwingine wanashiba mpaka ukigeukia huku unawalalia unakuta damu shuka zitakuwa na damu tu. Maana wameshiba mno. Usiwe mvivu kiasi cha kutoka sema mpaka yani uwashe taa. Yaani kuna mwingine mtu mvivu hataki kuwasha taa, yani usingizi unamjaa, anataka tu alale. Huku mbu anaendelea kumuuma. Si afadhali basi utoe neti wa kuume vizuri kuliko kufikiri uko ndani ya neti kumbe hamna. Ndivyo shetani anavyoleta tatizo katika maisha yetu. Kwa hiyo tunalichukulia lile tatizo kama lile tatizo la kuendelea kukaa nalo, lakini hatupaswi kukaa nalo, lazima ulishughulikie. Bwana asifiwe. Waefeso 6:18.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, Biblia inasema, Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Amen. Bwana asifiwe sana. Maombi yanasababisha upate nguvu za rohoni. Moja ya vitu ambavyo vinasababisha tuwe wadhaifu katika maisha yetu ya kiroho ni kutokuwa na maombi. Kutokuwa na maombi kuna kufanya uwe Mkristo dhaifu, Mkristo usiye na nguvu, Mkristo ambaye hawezi kushinda, kwa sababu unakuwa dhaifu. Haleluya. Luka sura ya 4 mstari wa 14.
Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 14, Biblia inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Mstari wa 37 pale pale.
Mstari wa 37 mpaka 40, Biblia inasema, Amen.
37 tu.
Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile.
Amen. Biblia inasema Yesu akarudi kwa nguvu. Alikuwa na maombi hapa ya siku kadhaa, usiku na mchana. Maandiko yanasema aliporudi kutoka huko, alirudi na nguvu, na habari zake zikaenea sehemu kubwa. Bwana asifiwe. Zikaenea, manake zilikuwa na nguvu, alikuwa na nguvu za kutosha. Tukitaka nguvu lazima tumuombe Mungu. Lazima tufunge na kuomba. Amen. Tusipofunga na kuomba tutakuwa wadhaifu sana. Tutashindwa sana. Alafu unaposhindwa kufunga na kuomba, sio kwamba hasara anapata mtu, inaanzia kwako wewe mwenyewe. Mambo yako yanaharibika. Adui anapata nafasi ya kuharibu mambo yako. Bwana asifiwe. Na ninaposema kuharibu mambo yako, ni mambo mengi tu. Anaharibu afya yako kwa sababu anapata mlango wa kuingia na kuiharibu afya yako. Anaharibu watoto, anaharibu familia, anaharibu kazi yako, anaharibu miradi ulionayo. Lakini anakukinga na mambo yako mazuri ambayo yangeweza kutiririka baadaye kuja, anayazuia. Kwa sababu hakuna nguvu ya kuyashikilia yale mambo ya kwako. Kila jambo la mtu, mafanikio ya mtu yanashikiliwa na maombi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya mambo yetu na mafanikio yote yanashikiliwa na nini? Na nini? Bwana asifiwe. Unajua hawa unaoona wanafanikiwa, wanatumia nguvu za giza, na wao wanafanyaga maombi ya katika nguvu, katika ufalme wao. Wengine wanakesha kufanya hizo nguvu za giza huko makazini, huko majumbani. Sasa wewe hutaki kuomba, utawashindaje watu kama hawa? Bwana asifiwe. Wewe utawashindaje kwa sababu huna nguvu? Utawashindaje? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu adui yeye anahakikisha akumalize, alafu wewe unalala. Unaacha kufunga na kuomba. Ni hatari. Ni hatari. Ni kweli Mungu anatulinda, tuko katika neema, lakini wakati mwingine tunahitaji sisi kuchukua nafasi zetu katika kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jiombee mwenyewe, ombea familia yako, ombea kazi ya Mungu. Tunapoomba katika utumishi na kutumika ambako unatumika, unahitaji maombi. Utumishi ambao Mungu amekupa nyumbani mwa Mungu na kutumika kwako kunahitaji maombi ya mara zote. Haleluya. Mara nyingi sana Tunapoona mambo shwari, wengi huwa hatuombi. Tunapoona kila kitu kiko vizuri, wakati mwingine ndio maana sasa, wakati mwingine labda anaondoaga Mungu baraka kwetu ili tuwe tunalialia wakati wote. Maana tukiwa shwari tunasahau. Si kila kitu kiko shwari. Nyumbani kuna amani, sukari ipo, mchele upo na kila kitu. Kwa hiyo ule ushwari unasababisha sisi tusiutafute uso wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yohana sura ya 12 mstari wa 23 mpaka 26. Yohana 12 mstari wa 23 mpaka 26.
Yohana sura 12 mstari wa 23 hadi 26, neno la Mungu linasema, naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Bwana asifiwe. Utumishi wetu unasababisha Mungu awepo pale tulipo. Hapo tulipo, pale alipo na sisi tuwepo. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema chembe ya mbegu isipoanguka haiwezi kuzaa. Rudie huu mstari. Anasema chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa. Maombi ni kujidhabihu. Unapoomba unajidhabihu. Ni kama unaua mwili wako. Unaufanya mwili wako usiwe na uwezo wala nguvu maishani mwako. Alafu roho yako inakuwa na nguvu ya kushinda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunapofanya hivi tunasababisha ile nguvu iwepo ndani yetu, tupate kuzaa. Tunapojidhabihu tunazaa. Tunazaa nini? Uzima. Tunazaa uponyaji. Tunazaa wokovu. Tunazaa ushindi. Tunazaa baraka. Tunazaa amani. Ile nguvu inazalisha vitu vyema vya kimungu katika maisha yetu tunapojidhabihu. Haleluya. Lakini haviwezi kuzaliwa kama mzalishaji hajidhabihu. Kwa hiyo kanisa siku hizi wengi ndio maana wanapenda kuombewa katika maombi yale mepesi ya kufanyiwa. Njoo, unapewa maji, haihitaji kufunga na kuomba. Si ndio jamani? Mafuta unapakwa, hayahitaji kufunga na kuomba. Kwa hiyo tunapenda vitu vyepesi, hatutaki kuvizamia. Hatutaki kusumbuka kuvipata. Bwana asifiwe. Tunapofunga na kuomba tunazalisha, tunasababisha vitu vikae, viwepo. Haleluya. Sasa nasema hicho kitasababisha wewe umtumikie Mungu vizuri. Alafu alipo na ye, ulipo na yeye atakuwepo. Huyo Yesu. Amen. Ayubu 36 mstari wa 11. Maombi. Maombi, maombi, maombi. 36 mstari wa 11 Biblia inasema kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapa anaposema neno watapisha, wakisikia na kumtumikia, watapisha, yani watazifanya siku zao, watasababisha siku zao katika kufanikiwa.
Tutafanikiwa tunapomwomba Mungu na kuyakabidhi maisha yetu kwa Bwana, tutafanikiwa. Amen. Anasema na miaka yetu itakuwa ya furaha, kwa sababu tutakuwa tukimwomba Mungu, Mungu uwepo wake utakwenda pamoja na sisi. Haleluya. Kwenda pamoja na Mungu kuna gharama, kuna kujitoa, kujidhabihu. Na tunamshukuru Mungu, kanisa letu haipiti wiki tusiwe na maombi ya kufunga na kuomba. Achia yale ya kwako, achia yale ya idara yako. Juzi tulikuwa na maombi ya mnyororo kuanzia Jumatatu mpaka jana Jumamosi. Ndio maana nikasema nisitaki niwafanye watu wanyoshe mkono hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Jumatatu kama wewe mwanakwaya utaomba, si ndio? Jumanne tulisema nani? Wa mama. Inawezekana kuna mama mmoja amekula vizuri tu. Bwana asifiwe. Naye ni mama. Haleluya. Jumatano wa baba. Sasa wa baba ndio sio ndio yani sikuambii kitu hapo yani. Haleluya. Alhamisi vijana. Bwana asifiwe. Ijumaa kanisa zima. Tena siku hiyo vijana walikuwa na maombi ya masaa 24. Haleluya. Nilikuwa nafuatilia, unajua walikuja wangapi? Tuna vijana hapa nafikiri karibu 70 80 hivi. Vijana 70 80. Au mwenyekiti mko wangapi? Amfiki 30. Bwana asifiwe. Katika 30 walikuja vijana 4 wakakesha kanisani. Msiache nyinyi mliokuja. Msiache. Wala msikate tamaa. Bwana asifiwe. Wale ambao hawakutaka kuja waacheni tu. Watakimbizwa huko. Kama hii safari wanataka waendelee, lazima watakimbizwa. Na nyinyi mkifika mle msiache kuwaombea, muwaombee. Wa mama na nyinyi mkifika kwenye mkesha wenu mkomba wawili, endeleeni msiache. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine Mungu anatushughulisha, anatuchapaga huko kutoka mbali. Nachapwa huko nakimbilia mwenyewe kanisani. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini tusubiri hayo yote? Kwa nini tusianze wenyewe taratibu? Anza kuomba. Usisubiri uchapwe ili ukimbilie kanisani kuomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hey. Ukiwa mtu wa maombi ya jinsi hii, vilio vilio vinanyamaza kimya, vinapotea. Kuna vilio vidogo vidogo vinakuja hapo, vinapotea, yani vinayeyuka vyenyewe. Hata ushuhuda unabadilika, namna ya kushuhudia unabadilika kabisa. Kwa sababu vitu vingi Mungu anavinyamazisha kimya, haviji. Haleluya. Bwana asifiwe. Maombi ni muhimu. Kadiri unavyozidi kuomba ndivyo unavyozidi kupanua mipaka ya maisha yako ya kiroho. Haleluya. Unapanua mipaka. Adui hawezi kukaribia. Nikutolee mfano mzuri tu, nyumba yako, kama unaishi katika nyumba alafu unalima ile nyumba kuizunguka, chochote kwamba hauilimi, nyasi zimekaa mpaka hapo chini ya dirisha hapo, zimeota. Utashangaa ukikuta huu chumbani kwako vinyoka, ukivikuta hawa nani wale wanaotembea tembea, haya tandu ukawakuta huko ndani, nge ukawakuta, kwa sababu tayari ile nyumba yenyewe iko katikati ya pori, majani yanaanza kuota mpaka kufika hapo dirishani kwako.
Si wao wanajua kwamba hili ni hame tu, wanaingia. Ndio maisha ya mtu wa kiroho alivyo. Asipoomba hata shetani anajua hili ni hame tu. Kwa hiyo wanaingia tu, wanaingia. Tandu utamkuta humo humo, kinyonga ameshaingia, mjusi ameingia. Kuna ile mijusi mikubwa ile inasimamaga hivi, inaitwaje ile? Nashangaga mingine utakuta ya njano, ingine iko njano hapo, sijui ingine rangi gani. Alafu ukikuta ile inaweza kukukimbiza ile. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vyote visivyofaa vinaingia kwa sababu ya uchafu uliokuwepo. Lakini ukiisafisha ile nyumba ukaweka wigo wako mpaka atoke kule porini aanze kuingia uwanjani kwako ambako kusafi. Kwanza mwenyewe anaogopa. Hawezi kutembea mpaka kufika kwenye nyumba, kata akro kama ni nyoka mpaka kufika kwenye nyumba yako. Anajua hapa nitaonekana nitapigwa tu. Kwanza anajua kwamba huku sio kwangu. Mimi kwangu sio kusafi hivi. Bwana asifiwe. Tuyakwatue maisha yetu kwa maombi. Kama vile unavyokwatua nyumba yako na kuwekea usalama na usafi, vivyo hivyo kwatua kila eneo la maisha yako. Bwana asifiwe. Jipongeze ukiwa umetoka kwenye maombi. Haupo kwenye maombi unaanza kujipongeza, unajipongeza kwa ajili ya nini? Haleluya. Unajipongeza kwa ajili ya nini? Unakwenda kukaa mahali kwa starehe, unacheka, unafurahi, wakati wiki nzima, mwezi mzima hujafunga na kuomba. Unajiletea matatizo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 3:8.
Biblia inasema, basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe.
Bwana asifiwe. Katika kumtumikia Mungu, tunapofunga, tunapojitesa, ndipo Mungu anapozalisha. Na Biblia inazungumza kwamba kila mtu atalipwa kulingana na taabu yake. Lazima uteseke. Lazima upate shida. Hiyo ni taabu. Mungu atakulipa. Wewe ambaye unaendelea kuomba kwa bidii na kutia moyo, Mungu atakulipa. Bwana asifiwe sana. Na Mungu sio Athumani. Waswahili wamesema Mungu ni Mungu mwenye haki, atakulipa tu. Haleluya. Endelea kujitoa. Maombi ni kujitoa. Amen. Wewe fikiria, unaweza kushindana na mtu ambaye anasema leo sitakula wiki hii, nataka kuliombea tu kanisa letu, niwaombee tu watu kanisani. Bwana asifiwe. Niwaambie mtu wa namna hiyo mpaka amalize siku 7 akamaliza maombi kwa uaminifu mbele zake Mungu, huwezi kushindana naye hata siku moja. Haleluya. Anatunyang'anya baraka zetu zote zinakwenda kwake. Haleluya. Kabisa. Amekaa siku 7 naomba. Anaanza kumwombea mchungaji, anaanza kuwataja wazee wa kanisa, anawataja na mashemasi, anakuja na kwaya, anahitaji wa mama, anahitaji wa baba, anatutembelea mmoja baada ya mwingine, kila mtu nyumbani kwake na kazini kwake na biashara zake. Hajatunyang'anya baraka jamani huyu? Au utaweza ukala naye sahani moja mbele za Mungu? Never. Bwana asifiwe. Mwisho utaanza kumuonea wivu tu. Ndio kitakachotokea. Lakini huo uwanja, kwani kuna mtu hawezi kuingia? Mbona uko wazi, kila mtu anaweza kaingia?
Kila mtu anaweza kuingia kabisa katika maombi hayo, kila mtu akaingia akawa anaomba kwa ajili ya watu wengine na Mungu akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atalipwa kulingana na taabu yake. Amen. Wagalatia 6:9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Bwana asifiwe. Tutavuna tusipozimia roho. Lakini mtu mwenye maombi namna hiyo unategemea atazimia? Mtu mwenye maombi ya jinsi hiyo unategemea atazimia? Hebu soma Mithali 24 mstari wa 10. Mithali 24 mstari wa 10.
Mithali 24 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache.
Haleluya. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kwa maana mtu ambaye anaendelea katika maombi, nguvu zake ni chache nyingi, hazimii. Wakati wengine wanashindwa, wanaanguka, yeye atakuwa anapiga mbio, anakwenda mbio. Haleluya. Sawa sawa na kitabu cha Isaya sura 40 mstari wa 39. Haleluya. Atatiwa nguvu, atapaa juu kwa mbawa kama tai, atakwenda mbio wala hatazimia. Bwana asifiwe sana. Tuwe na maombi. Jitahidi uwe una maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Idara muwe na maombi. Kuna wiki ambazo hiyo sio maombi ya kanisa, idara ingieni. Alafu kuomba masaa 24, unaweza kuomba kila wiki. Hiyo mara moja kwa mwezi ni kiwango cha chini ambacho kanisa wameweka. Lakini kila wiki unaweza kuwa na maombi masaa 24, unaomba tu. Jiombee mwenyewe, ombea familia yako, ombea mambo yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusome kitabu cha Kutoka sura 23 sura mstari 25 26.
Kutoka
Utumishi 23, 25 mpaka 26.
Neno la Mungu linasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua hizi ni baraka. Anapozungumza hakuna atakayekuwa tasa. Mungu anakwenda mbali katika maisha yetu. Maana yake uzalishaji wa maisha yetu utakuwa mkubwa katika kila tutakachokifanya. Amen. Katika kila tutachokishika Mungu atakizalisha, atakibarikia, atasababisha mazao yawe mengi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ule utasa, kutozalisha hakutakuwepo. Maombi yanasababisha mambo yawe mepesi, yawe laini. Usitumie nguvu nyingi katika kuzalisha. Maombi. Watu wengi wapo kanisani lakini wanatumia nguvu nyingi katika maisha yao ili wafanikiwe. Lakini bado wanajikuta wanajipiga mark time pale pale. Hawaendi. Kwa sababu gani? Maombi wameyaweka mbali. Maombi yanayosababisha mambo yaende. Kwa hiyo wanateseka na kuteseka katika kujishughulisha na mambo yao wenyewe.
Bwana asifiwe. Hawajafahamu siri ni maombi. Siri ni maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama unataka Mungu akufanikisha katika mambo mengi, usiache kufunga na kuomba. Tanguliza maombi. Utumishi wako ili Mungu aubariki, aufanikishe maishani mwako, atende jambo katika maisha yako. Haleluya. La sivyo utasweti sana, utajichosha sana, lakini mazao utakayokuwa unaleta ndani ni machache mno, na wakati mwingine hamna kitu. Bwana asifiwe. Labda nimalizie kwa kusoma kitabu cha Isaya sura ile 58, lakini neno hapa kubwa ni kusisitiza maombi yetu, kusisitiza maombi sana. Isaya 58 mstari wa 6 anasema, je, saumu hii niliyoichagua sio namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira na kuacha huru walioonewa, na kwamba wavunje kila nira. Mstari wa 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuatia nyuma ukulinde. Niongeze mstari wa 9, ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Bwana asifiwe. Maombi yanasababisha haya, kuushusha utukufu wa Mungu katika maisha yako. Anasema ndipo utaita na Mungu ataitika. Ndipo utasababisha siku zako za kuwa na furaha, kuwa na amani, kuwa na ushindi maishani mwako. Bwana asifiwe sana. Maombi. Kanisa, tuwe na maombi. Jitahidi kuwa miongoni mwa watu wanaotafuta uso wa Mungu kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Maombi yatakuletea ushindi. Maombi yatasababisha baraka katika maisha yako. Maombi yatakusababisha kuwa na furaha. Maombi yataleta alert, tahadhari kabla ya kitu kibaya hakija kupata. Hautakutwa ghafla. Mtu aliyekuwa kwenye maombi huwa hakutwi ghafla. Kabla kitu kijatokea anapata taarifa mapema, kuna jambo linakuja. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mawasiliano, Roho Mtakatifu yuko pamoja naye kazini. Usipokuwa katika maombi, mara nyingi mambo mengine yanakukuta ghafla, unashindwa kuelewa limetokeaje jambo hili. Ni kama unayevamiwa, adui anakuzingira. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa sisi hatupasi kuwa hivyo, tunapaswa wakati wote kuwa tayari kwa mapambano. Haleluya. Nimesikia nisome tena mstari mmoja katika kitabu cha Wafalme wa pili. Hapana, Wafalme wa kwanza sura 20. Soma mstari wa 22. Wafalme wa kwanza sura 20 mstari wa 22.
Neno la Mungu linasema, naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako.
Kama Biblia ni ya kwako unaweza kuchorea mstari kama hujaazima. Haleluya. Kirudi nyumbani ukasome tena. Angalia ufanyavyo, kwa maana mwakani shetani atakuja juu yako. Kusanya nguvu. Hapa anasema shetani, yani manake mfalme wa Shamu adui yako atakujia. Manake ukusanye nguvu. Kaa utafute uso wa Mungu.
Haleluya. Lakini maombi ya wakati wote, usisubiri tu unasema kesho, kesho nitaomba. Kesho. Kesho inakuja, hii inapita hiyo, oya. Kesho kutwa, kesho. Kesho haiishi. Muombe Mungu afungue milango katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Anasema angalia ufanyavyo, ukusanye nguvu, adui atakujia, asije akakukuta ghafla ukashindwa mahali pa kutokea au jambo la kufanya. Hebu tusimame wakati huu.